Hili ni fusho ambalo ukilichoma katika mji wako utakuja kushuhudia makubwa sana. Yule mama alipolichoma lile fusho, aliporejea amekuta majoka kitandani yamekufa. Alipompigia mume wake simu, mume anafika pale analia kama mtoto, anamwambia mke wangu ushaua utajiri, nyumba hii ndiyo ilikuwa ni misukule. Kuna majumba yana maagano ya kichawi, yana maagano ya kishirikina katika majumba. Tumekwenda pahala pamoja, nyumba ilikuwa haiuziki pale katika ardhi ya Tabata. Hiyo nyumba wakati tunafika, naambiwa Sheikh Sharif Firdausi, hakuna mtu atakayelala katika nyumba hii ila asubuhi atajikuta nje. Hiyo nyumba wakati tunakwenda kufanya dua, bleki ya kwanza nimechoma hiyo dawa ambayo nakusudia kukuelekeza fusho hilo. Tunafika katika nyumba hiyo tukachoma hiyo dawa. Asubuhi baada ya kuichoma ile dawa tunakuta matone matone ya damu nyumba nzima. Nyumba nzima ina matone matone ya damu. Kufuatilia yale matone yanapotoka, tunakuta mapaka 70 meusi yamekufa. Hili ni fusho la maajabu sana, nitakuelekeza. Ndani ya fusho hili kuna madawa mengi. Haya madawa yale pale, yale madawa kama unavyoyaona haya madawa, kuna mkumbi, kuna msaka uchawi, kuna majani ya mdimpoli, kuna mdiela, kuna mnamata, kuna mwinula, kuna mkatakesi, kuna mlipo, kuna mfunguo, kuna mtopetope, kuna mwagata, kuna mshashaa, kuna mguruka, kuna mbuyu, kuna mvumo, kuna mkundekunde, kuna mwita, kuna mavimavi, kuna mpam, kuna mfambo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu mnaonitizama, nina matumaini yangu yote ni bukheri wa afya. Ni kijana wenu Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir. Leo nahitaji nizungumze na wale ambao wana changamoto katika maisha yao na wana changamoto katika miji yao, wana changamoto katika biashara zao, wana changamoto katika maisha yao. Wamekuwa ni watu wa kudrop, wamekuwa ni watu wa kushuka kila siku. Nahitaji nikwambie kuna kitu unaoitwa uchawi na kuna kitu vinavyoitwa vifungo vya kichawi. Uchawi na wachawi wapo. Naomba nikueleze. Leo kuna watu ambao wanaangaika na kuteseka, kumbe mji wao ndiyo chanzo. Yaani mji hauko vizuri, mji sio msafi. Nakusudia kusema nini? Kwamba mji sio msafi, au sehemu unapofanya biashara sio pasafi, au sehemu ya biashara yako sio pasafi. Ninachokusudia na kuimanisha kusema kwamba hata pia majumba yanarogwa, sehemu za biashara zinarogwa, sehemu za utafutaji wa kwa riziki zinarogwa. Leo wanga na wachawi wamechukua nafasi katika maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kudhalauliwa, umekuwa ni mtu wa ukataliwa, umekuwa ni mtu wa kusemwa, umekuwa ni mtu utakapopata pesa haujui hiyo pesa unaifanyia nini. Umekuwa ni mtu wa kuumwa, unapokwenda katika vipimo vya madaktari hospitalini kupima, unaambiwa wewe hauna ugonjwa wa aina yoyote unaokusumbua, hali ya kuwa wewe ukikaa una feel bad katika mwili wako, unajisikia vibaya katika mwili wako. Naomba nikwambie kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na kuna maradhi ambayo siyo ya kawaida. Maradhi ambayo si ya kawaida, haya ni maradhi ya kichawi. Hivi ni vifungo vya kichawi. Wachawi wana uadui mkubwa sana. Wachawi wana uwezo wa kuyatengeneza maradhi, maradhi hayo yasiweze kutibika hospitalini. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza nini uweze kufanya wewe uliofungika na vifungo vya kichawi, wewe uliofungika na vifungo vya maadui, wewe uliofungika na vifungo vya majini, wewe ambaye una majini yasiyosikia dawa, wewe ambaye una jini ambalo au una pepo ambalo limekaa katika mwili wako, limekaa katika ndoa yako. Na majini haya bwana, ndugu mtazamaji, yapo ya aina nyingi sana. Kuna jini ambalo linaweza likakaa katika uzazi wako. Hili jini linaitwa jini la ashku au jini mahaba. Hili jini linapokaa katika sehemu yako ya uzazi, hili jini linakusababisha kutopata periodi au kupata periodi bila mpangilio. Hili jini lina uwezo mpaka kufunga uzazi usiweze kuzaa.
Kuna mtu anakaa anapata dalili zote za mimba, anapopatwa na dalili zote za mimba, anapokwenda kupima anaambiwa hana mimba. Majini haya yanapokukamata unakuwa ni mtu wa kuwa na wasiwasi, unakuwa ni mtu wa kuhisi vitu vinakuchomachoma katika mwili, vitu vinakutambatambaa katika mwili, ganzi zisizoisha. Tunasema kwamba haya yanakuwa ni majini. Sasa basi, kuna mtu unakaa unahisi kupiga kelele, unasikia maumivu ya kichwa upande mmoja, unaota unafanya tendo la ndoa, unaota unakula chakula, unaota uko misibani, unaota uko shuleni, unaota unakimbizwa, unaota nyoka. Hasatan ukiota nyoka mweusi, wewe una shida kubwa sana, una shida kubwa sana, unahitaji uweze kupata usaidizi wangu. Mimi hapa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri, kijana wako bingwa wa tiba asili, bingwa wa madawa ya asili ambayo madawa haya ninayajua kinaga ubaga. Naomba nikwambie kwamba unaweza ukakaa katika mji wako, wakati umekaa katika mji wako ukaona ukahisi kana kwamba mtu anapiga odi, yani unagongwa mlango, lakini ukitoka huoni mtu. Yani nyumba ina mauzauza. Na hitaji nikwambie, tumekwenda pahala pamoja, nyumba ilikuwa haiuziki pale katika ardhi ya Tabata. Hiyo nyumba wakati tunafika, naambiwa Sheikh Sharif Firdausi, hakuna mtu atakayelala katika nyumba hii ila asubuhi atajikuta nje. Hiyo nyumba wakati tunakwenda kufanya dua, bleki ya kwanza nimechoma hiyo dawa ambayo nakusudia kukuelekeza fusho hilo. Tunafika katika nyumba hiyo tukachoma hiyo dawa. Asubuhi baada ya kuichoma ile dawa tunakuta matone matone ya damu nyumba nzima. Nyumba nzima ina matone matone ya damu. Kufuatilia yale matone yanapotoka, tunakuta mapaka 70 meusi yamekufa. Huu ni uchawi, hizi ni nguvu za kichawi. Sasa basi, majumba yasiyolalika, unakuta nyumba yako ina mapanya, yale mapanya unaweka dawa, ukishaweka dawa yale mapanya yanakuja yanakula ile dawa, alafu yanauacha mtego. Mapanya yanakuja yanajua kitu kizuri, yanajua kitu kibaya. Yale mapanya yakianza kulia, yakianza kufanya vurugu katika nyumba, kana kwamba kuna vita katika nyumba yako. Mchanga unarushwa, yale mapanya yanaitwa mapanya ya kichawi. Na yale mapanya, ndugu mtazamaji, huwa yanakwenda makablini, yanachota mchanga wa makablini, yakishachota mchanga wa makablini yanakuja yanaumwaga juu ya nyumba yako, yanakuja yanamwaga katika biashara yako. Unaweza ukakaa katika biashara yako, katika duka lako, katika sehemu yako ya kutafuta riziki, ukakaa katika duka lako zaidi ya masaa mawili na usiweze kupata mteja, hata yule mteja wa kuja kukuulizia. Na mteja inawezekana akaja kitu akakipenda, baada ya kukipenda kile kitu anashindwa kununua kwa sababu tayari kuna upepo mbaya katika biashara yako. Mji wako hakuna mgeni yoyote anaingia, tayari mji wako umerogwa, nyumba yako imerogwa, wachawi washirikina wamechukua nafasi katika mji wako. Kuna majumba yana misukule, kuna majumba yana misukule. Unaposikia nyumba ina msukule, ni nyumba ambayo hainakuwa haina maelewano, nyumba inakuwa tafarani kila siku, watoto wanasaga meno, watoto wanakohoa vikohozi usiku visivyoeleweka, watoto wanalia kuanzia majira ya saa 6, majira ya saa 7. Huu ni uchawi ambao tayari uko katika nyumba yako. Ihangaikie nyumba yako na usije ukakubali mganga yoyote akaja katika nyumba yako akachimba akazika kitu katika nyumba, bimaana mengine yanakuwa yanazikwa majini, alafu baadaye yanakuja kuwatesa. Allahu akbar. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wote, pasina kubagua dini zao, pasina kubagua rangi zao, pasina kubagua kabila yao. Mimi nawasaidia watu wote. Sasa basi, wale ambao wana mashaka haya, mashaka ya kukataliwa, mashaka madhiki, watu wanapandisha, upati siku zako, hupati uzazi, umefungika, niko kwa ajili ya hapa, kwa ajili ya kusaidia. Kuna dawa hii, hili linaitwa fusho la maajabu. Unaposikia fusho la maajabu, ni ndani ya fusho kuna dawa 165. Ndani ya dawa hiyo moja. Ndani ya dawa moja hiyo kuna dawa 165 ndani ya fusho hili. Hili limeitwa fusho la ajabu, fusho lililobeba maajabu makubwa, fusho ambalo limebeba ukombozi, fusho ambalo linakwenda kuteketeza na kuvunja maroho ya kichawi, fusho ambalo linakwenda kuvunja nguvu zote za kichawi, fusho ambalo linakwenda kuweza kupambana na majini wakubwa na majini wadogo na uchawi wa aina yoyote ule ambao tayari uchawi umechukua nafasi katika biashara, Umechukua nafasi katika mwili wako, umechukua nafasi katika mji wako. Hili ni fusho la maajabu sana. Nitakuelekeza ndani ya fusho hili kuna madawa mengi. Haya madawa yale pale, yale madawa kama unavyoyaona haya madawa, kuna mkumbi, kuna msaka uchawi, kuna majani ya mdimpoli, kuna mdiela, kuna mnamata, kuna mwinula, kuna mkatakesi, kuna mlipo, kuna mfunguo, kuna mtopetope, kuna mwagata, kuna mshashaa, kuna mguruka, kuna mbuyu, kuna mvumo, kuna mkundekunde, kuna mwita, kuna mavimavi, kuna mfambo, kuna mzizimia, umeona, kuna mpendapenda, kuna mkuyu, kuna mflete, kuna mjakashozi, kuna mosha fedha, kuna mtetemo, kuna mkunju. Hizi ni dawa yakiwemo alititi na alimiti, lakini yakiwemo ubani wa aina sita uko ndani ya dawa hii, lakini pia ikiwemo about sauda ya chenga, ikiwe shomali, ikiwemo pakanga, yakiwemo mavi ya tembo, mavi ya ngamia. Hili ni fusho ambalo ukilichoma katika mji wako utakuja kushuhudia makubwa sana. Nahitaji nikwambie, mmoja ya mama aliwahi kulichukua fusho hili alipokwenda kulichoma, ni miaka miwili iliyopita, alipokwenda kulichoma katika mji wake. Baada ya kulichoma, kwa sababu unatakikana unapolichoma ili fusho lako la ajabu, fusho la maajabu, dawa ya maajabu iliyobeba dawa 160. Hii dawa ukiichoma unatakiwa utoke chumbani kwako, utoke katika mji wako dakika 5 mpaka dakika 4, alafu rejee. Yule mama alipolichoma lile fusho, aliporejea amekuta majoka kitandani yamekufa. Alipompigia mume wake simu, mume anafika pale analia kama mtoto, anamwambia mke wangu ushaua utajiri, nyumba hii ndiyo ilikuwa ni misukule. Kuna majumba yana maagano ya kichawi, yana maagano ya kishirikina katika majumba. Leo unapata pesa, ukipeleka katika nyumba yako, ile pesa hujui imeishia wapi. Allahu akbar. Katika mji wako tafarani hakuna maelewano, appetite ya kula chakula unakosa, nyumba imekuwa kila siku ya magomvi. Allahu akbar. Sasa hili ni fusho ambalo limefanya vizuri na limetoa, wengi wametoa ushuhuda baada ya kulichoma fusho hili ambalo gharama yake ni ndogo sana, kila mmoja analiweza. Gharama ya fusho hili ni ndogo sana. Wewe nipigia simu, uko wapi, mkoa gani, na mikoa yote ya Tanzania, nje ya nchi, uko wapi, uko popote pale ulipo, hata mliokuwa Zanzibar, uko Pemba, uko Mombasa, uko Nairobi, uko Omani, uko Katari, uko wapi, ili fusho utaweza kulipata na ukilitumia basi utaona maajabu. Kalichome kwenye nyumba yako usiku, baada ya kufunga frame yako ya biashara yako, kaichome pale, uje ushuhudie maajabu. Machuma ulete yale ambayo yanasumbua katika mji wako, chuma ulete ambazo zipo katika biashara zako, utakuja kushuhudia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, atakavyoyafanya maajabu. Naomba nikwambie, fusho hili mwingine aliwahi kulichoma katika mji wake. Baada ya kulichoma alifagia mapanya zaidi ya diaba moja. Mwingine aliwahi kulichoma ili fusho, baada ya kulichoma alikuwa na mifugo ya kuku, kuku wake wote wakafa, bimaana wale kuku walikuwa wanatumiwa kiuchawi. Ni fusho ambalo ukilichoma katika mji wako utashuhudia mambo makubwa sana. Hili fusho hili, hili fusho hili, ndugu mtazamaji, hili fusho hili, hili fusho, hili fusho, kuna pakeji kubwa na pakeji ndogo. Hii ni pakeji ndogo hii, hii hapo unayoiona pakeji hii ni ndogo sana. Ili fusho tu nataka nikwambie, sio kulitumia, unaweza ukalishika ukasimama katika mkusanyiko wa watu, watu wakaanza kupiga kelele. Yani ili fusho unaweza ukalichukua ukakaa nalo tu katika mkusanyiko wa watu, watu wakaanza kupiga makelele, wanapiga makelele, wanapiga makelele, yala, kwa sababu fusho hili haliendani na upepo mbaya, haliendani na upepo wa kishetani, haliendani na maloo yoyote ya kichawi, yoyote ya kishirikina. Hili hapa fusho. Hili fusho, mtoto anasaga meno usiku, mtoto anasaga meno, mpelekee. Linafukuza na kuzima chuma ulete, ile chuma ulete, chuma ulete inayokusumbua katika sehemu yako ya biashara yako, katika mji wako, katika sehemu yako ya utafutaji wa riziki. Kalichome fusho hili ndugu mtazamaji. Baada ya kulichoma utatoa kuja kutoa ushuhuda mkubwa sana. Lakini pia linafukuza mapepo wabaya, maana yake mashetani wabaya, lakini pia linafukuza wachawi na wanga katika shamba lako. Mtu unakuta amelima, ndugu yangu, ndugu mtangazaji, unakuta mtu analima biashara, amelima mazao yake, kuja kuvuna anavuna kidogo. Tayari wachawi wanaiba mpaka mazao. Henyi mnaofanya wakulima, una kuku wako wakizaliwa wote wanakufa, manake wananyonywa damu na wachawi.
Na majini. Una mifugo yako, unufaike na mifugo yako, kachome katika banda lako. Mfugaji wako unaofuga, kachome katika banda lako la kuku, la ng'ombe, la mbuzi, la kondoo, katika biashara yako, kachome katika ofisi yako, kachome. Unakuta siku unauza sana, lakini ukija kuhesabu hauoni chochote. Subhanallah. Unauza, unajitahidi, biashara yako inatoka, lakini ikifika ile time ya kupiga mahesabu, ukipiga mahesabu hakuna chochote unachokiona. Ndugu mtazamaji unanitazama kupitia katika chaneli yako pendwa hii, nakwambia ili ni fusho la maajabu. Lakini ndoto mbaya mbaya, zile ndoto unaota unakula, unalishwa, unaota unapaa, unaota unagombana, unaota unafukuzwa na nyoka, unaota huko katika mapambano, unaota unazaa, unaota unajifungua, unaota unafanya seksi, yani unaota unafanya tendo la ndoa, mpaka mwingine unasikia ananungunika katika usingizi, kumbe tayari jini mahaba, tayari jini la kichawi linakula mzigo. Mtoto wako anakojoa kitandani, ukawa unampiga, ukafikiri kwamba anajifanyisha. Subhanallah, inakuwa sio kujifanyisha, inakuwa tayari ashapigwa songo la kichawi, na akishapigwa songo la kichawi mtoto atakuwa aeleweki skuli, akienda shuleni hafiki darasani, akifika darasani aandiki. Tayari hizi ni changamoto, tayari haya ni mashaka. Njoo lichukue hili fusho. Lakini pia hili fusho ni kiboko ya kutibu jini mahaba, majini mahaba, majini cheketu, majini vibwengo, majini subiani, majini ya chumaulete, majini kisilani, majini mahaba, majini ya nuksi, majini ya kutokwa na harufu mbaya. Mtu aliyopigwa songo na kuta mtu anapiga mswaki, lakini ikianza kumtoka harufu mbaya kana kwamba amekula kitu. Umekuta mtu adumu katika mahusiano, akipata mahusiano leo kesho unakuta anaachwa pasina sababu, anablokiwa katika simu pasina sababu, unachukiwa pasina sababu, unakasirikiwa mpaka na watoto wadogo. Hili hapa ni fusho ndugu yangu, hili ni fusho la maajabu sana. Lakini pia namba 6, ili fusho linazima chale za wachawi, chale za wanga. Unaposikia chale za wanga, chale za kichawi au chale za chumaulete, mtu huwa anapigwa katika mikono yake. Ukipigwa chale hizi unakuwa hauna baraka. Inaweza ukapigwa hizi chale za kichawi. Ukishapigwa chale hizi za kichawi, inaweza ikatokea wewe ukapika chakula. Ukishapika hicho chakula watu wakala hawashibi. Unakuta mtu fulani ana mkono mbaya, tayari wewe hauna baraka, umepigwa chale hizi za kichawi. Kuna watu wanasemekana ni wachawi, hali ya kuwa uchawi hawaujui. Hili ni fusho zuri litaweza kukusaidia. Lakini pia nambari 7, kuzuia degedege na kiharusi. Mtu amepigwa degedege, amepigwa kiharusi, hii dawa itamsaidia. Au wagonjwa waliokuwa na kifafa, dawa hii itawasaidia. Kufukuza mapepo na majini majumbani na kadhalika. Hii dawa inatibu maradhi mengi. Hii dawa inashughulika na vifungo vyote vya kichawi. Hii dawa ndugu yangu mtazamaji, fanya hima uweze kuichukua. Hili ni fusho ambalo limewekwa madawa mengi sana. Nambari za simu ni hizo ambazo ziko hapo mbele, inshallah taala. Nipigie kwa nambari hizo za simu, uko mkoa gani, niweze kukutumia hii dawa, niweze kukutumia hii dawa. Mimi hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri nimeitangaza dawa hii, nimekufikishia huduma hii ili na wewe uwe katika watu ambao watapata baraka, watapata neema, watapata kufunguka dhidi ya dawa hii ambayo ninaitoa hii kwa sadaka ndogo sana, kwa pesa kiasi kidogo sana. Ni wewe kunipigia simu yangu ya nambari ya simu ambayo iko hapo, ni wewe kutuma ujumbe katika njia ya WhatsApp ili uweze kuweza kuipata hii huduma ya dawa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini hii dawa pia inakuwa ina mafuta yake, inakuwa ina mafuta yake yanaitwa pigo la majini na wachawi. Tafuta mafuta ya pigo la majini na wachawi hapo. Ili fusho linaambatana na mafuta yake, hili fusho linaambatana na mafuta yake yanaitwa mafuta ya pigo la majini na wachawi. Hivi vitu havipatikani duka lolote, havipatikani kokote, ila vinapatikana kwangu tu. Ogopa matapeli, ewe ndugu yangu, usije ukatapeliwa huko ukasema ni dawa za Sheikh Sharifu na dawa zangu ni hizi hapa. Kwa hiyo ilifusha ukilipata upate na mafuta haya. Mafuta haya unakuwa unapaka, unatia katika ndoo, unakoga, unatia katika sehemu ya ndoo, unapigia deki katika biashara zako, unayachoma mafuta haya. Pia una kesi kubwa, una kesi ndogo, umedhulumiwa, tumia sababu hizi, tumia baraka za dawa hii, utaweza kufunguka na utaweza kushuhudia Mungu na Mwenyezi Mungu namna atakavyokwenda kutenda, namna atakavyokwenda kufunguliwa dhidi ya mikosi na maradhi yote yaliyokutesa, yale mapepo mabaya, majini wabaya yasiyosikia dawa, majini makubwa na madogo yasiyosikia dawa. Hizi ndiyo dawa zake. Fanya hima uweze kunipigia. Machango yasiyosikia dawa, machango ya kurogwa, matefodi ya kurogwa, masukari ya kurogwa, mapresha ya kurogwa. Hizi dawa hizi hapa, dawa hizi hapa, dawa hizi hapa. Pale popote ulipo ni wewe kunipigia simu, nambari ya WhatsApp hii hapo, nipigie simu ili uweze kupata baraka ya dawa hizi. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Hakuna maradhi yasiyokuwa na tiba. Acha kuumia, acha kuteseka, acha kujikata, acha kujidharau, acha kukata tamaa kwamba tayari nishatumia dawa nyingi, sijapata uafueni, sijapata kufunguliwa. Chukue dawa hizi, zitaweza kukusaidia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.